Wakati Rais Magufuli anaingia madarakani, mikopo ya bodi ya elimu ya juu ilikuwa ni shilingi bilioni 360 na hapakuwa na fedha ambazo zilikuwa zinatoa elimu bure. Rais Magufuli ametoa kutoka bilioni 360 amepeleka mpaka bilioni 460 na anatoa bilioni 285.6 kama fedha za elimu bure. Yaani Rais Magufuli analeta bilioni 735.6 kila mwaka kama fedha ambazo zinakwenda moja kwa moja kwa vijana wetu wanaosoma kuanzia shule ya chekechea mpaka chuo kikuu. Sasa haya mambo huwezi kuyasema ukiwa Chadema kwa sababu utafukuzwa chama bila kikao. Lakini ukweli ni kwamba Rais Magufuli, mimi ningetamani vyama vyote vimunge mkono ili tugombee sasa kwenye udiwani na ubunge, rais abaki kuwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Ndugu wanahabari, jambo la tano, ukiangalia wakati Rais Magufuli anaingia madarakani mwaka 2015, fedha za dawa zilikuwa ni bilioni 31 tu. Rais Magufuli ameongeza kutoka bilioni 31 mpaka bilioni 269 kwa mwaka, sawa na ongezeko la asilimia 868. Ndio maana naambia huyu bwana anavunja rekodi, na watu wenye akili lazima wakubali kwamba huyu bwana anafanya mambo makubwa. Ameongeza fedha za afya kwa asilimia 868. Leo shirika la afya duniani linasema maambukizi ya malaria Tanzania yamepungua kwa asilimia 100. Yaani kutoka asilimia 14 mwaka 2015 mpaka asilimia 7 mwaka jana mwaka 2019. Sasa wakati huo huo shirika la afya NHIF linasema watu waliojiunga na shirika hilo wenye huduma huo mfuko huo wa jamii wa NHIF wametoka kutoka milioni 9 wamefikia milioni 16. Sasa mtu anafanya na mambo makubwa namna hii, kwa nini asiungwe mkono? Ndugu waandishi wa habari, naomba kumalizia pia kwa mtakumbuka wakati Rais Magufuli anaingia madarakani, ulikuwa ukienda kukopa benki unapigwa riba kweli kweli. Hii ni kwa sababu serikali zilizopita walikuwa wanakopa kwenye taasisi za kifedha kwa riba ya asilimia 17. Twende polepole hapo. Kwa hiyo mashirika mengi ya fedha yakaanza kutamani kuikopesha serikali kwa sababu ilikuwa inatoa riba nono ya asilimia 17. Lakini Rais Magufuli ameenda kuijengea serikali uwezo. Leo serikali haitaki kukopa tena, na kama inakopa inakopa kwa asilimia 5. Maana yake nini kiuchumi? Watu wengi sasa mashirika mengi ya fedha, taasisi nyingi za fedha zimeshindwa kuikopesha serikali, badala yake zimekuja kuwakopesha wananchi. Ndio maana leo riba za mikopo zimeshuka kutoka asilimia 24 mwaka 2015 16 mpaka asilimia 15, 16 na 17. Wote nyewe ni mashahidi, ni kwa sababu ya namna ambavyo John Pombe Magufuli ameweza kumeneji huu uchumi na mambo yanakwenda sawa sawa. Sasa mambo kama haya, watu walikuwa wanakopa kwa asilimia 24, leo wanakopa kwa asilimia 16, 15. Hivi kwa nini mtu wa namna hii Mzee Mrema asiungwe mkono?
Lazima uungwe mkono.
Sasa haya ukiyazungumza Chadema unafukuza bila kikao. Mwisho, katika nchi zote duniani ambazo ni washirika wa IMF, yani International Monetary Fund na WB, World Bank, nchi 186, Tanzania ni nchi ya 28. Yaani katika nchi zote duniani 186 wanachama wa IMF, International Monetary Fund na World Bank, Tanzania inashika nafasi ya 28 kutoka nafasi ya 150 na ngapi ilikuwa 55 mwaka 2015 mpaka Nafasi ya 28 kwa matumizi mazuri ya fedha zake za ndani na mikopo na misaada mingine ya kimataifa. Imekuwa ya 28. Hii rekodi haijawahi kuvunjwa tangu tupate uhuru. Sasa maana yake ni nini? Na ushahidi nende mkasome, kaangalieni jarida la World Economic Forum pamoja na Executive Opinion Survey ya mwaka 2019, mtakuta haya nayozungumza hapa kwamba Tanzania imemove kutoka 150 na kitu kule 55 mpaka 28 kwa matumizi mazuri ya fedha zake za ndani. Maana yake ni nini? Rushwa nchi hii haipo tena. Sasa mnasemaje tumpinge mtu aliyetoa nchi 155 mpaka 28? Na ukisema haya mambo unafukuzwa chama, sasa unafanyaje?
Bila kikao.
Ndugu wanahabari, naomba nihitimishe kwa kusema tangu tupate uhuru hakuna rais aliyeweza kununua ndege 6 kwa kesh, ni Rais Magufuli. Tangu tupate uhuru hakuna rais alianzisha mradi mkubwa unaweza kufua megawatt 2100 kwa mpigo wa Stiegler's Gorge au maporomoko ya Rufiji, ni Rais John Pombe Magufuli. Tangu tupate uhuru hakuna rais aliyeweza kujenga reli ya kisasa ya SGR kutoka Dar es Salaam mpaka Mwanza mpaka Kigoma kule kwa Waha kule, zaidi ya kilomita 2000. Na sasa ameshaanza, tumeona inaenda vizuri. Ile phase 1 kutoka Morogoro mpaka Dar es Salaam kilomita 300 inakamilika. Ile kilomita 422 kutoka Morogoro mpaka Makutupora wanafanya kazi watu wako pale, nyinyi wenyewe ni mashahidi. Kwa hiyo zinajengwa kilomita 722, nadhani zitafunguliwa hivi karibuni, na watu Wagogo wa Dodoma wataenda mpaka pale na wale watafika vizuri. Sasa tangu tupate uhuru hakuna rais anayejenga reli, anayejenga barabara kilomita 4000 kwa mpigo kwa sasa, 4000. Tangu tupate uhuru hakuna. Tangu tupate uhuru hakuna rais aliyeweza kupambana na corona kama Rais Magufuli.
Ndio. Hebu fafanua.
Hakuna. Hakuna rais aliyeweza kupambana na corona kama Rais Magufuli. Sasa mambo kama haya mnaachaje kuunga mkono mtu anayefanya mambo makubwa namna hii? Mnasemaje nyinyi ni wapinzani wakati mnafanya mambo mabaya kuliko hata Chama cha Mapinduzi kinachofanya? Sasa naomba sana niwashukuru wananchi wangu wa jimbo la Manyoni Mashariki, kwa sababu ndio waliniweka kwenye hizi siasa. Leo tunakutana na ninyi hapa. Nimeondoka Chadema, nimekwenda TLP, na washauri na kuwashawishi tujiunge TLP, chama cha ukweli sana. Baada ya kusema hayo, waheshimiwa waandishi wa habari, asanteni sana.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.